Karibu kwenye mahojiano yangu na Ahmed Abdallah, top scorer, tupige na story tueleze namna ambavyo ameona mashindano ya Champions League, lakini mpira wetu kwa ujumla tumekuwa tuko pale pale ama mpira wa Afrika umeshuka? Top scorer, uko vizuri?
Bana, niko fresh, mambo vipi?
Salama, tukwema.
Alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingiza timu mbili kwenye group stage ya Champions League, lakini kwa mara ya kwanza tena tumeingiza timu mbili kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Soka letu limekuwa, mpira wa Afrika umeshuka, ama vilabu vyetu Simba na Yanga wamejipata?
Mara zote timu ambazo zilikuwa zipo chini zikipanda juu, watu wanatafuta sababu nyingine, kwa sababu tunapambana kila siku viwango vipande, timu ziwe katika ubora wa hali ya juu na kwenda kushindana, lakini tukishakaribia ama tukifika, watu wanaanza kutafuta sababu nyingine. Oh, Al Ahly wameshuka, sijui Mamelodi wameshuka. Hapana, nafikiri ni sahihi kabisa kusema kiwango cha soka kwa vilabu vya Tanzania kimeanza kupanda, na hii imeonekana dhahiri. Mara ya kwanza kabisa kama ulivyosema, tumeshiriki timu mbili za Tanzania. Vilabu hivi havikuishia hapo, vimekwenda tena robo finali katika mwaka ambao ni Tanzania pekee yake imetoa timu mbili. Kwa hivyo unaweza kuona ni jinsi gani tunapiga hatua siku hadi siku, na kikubwa ni uwekezaji, kikubwa ni utaalamu, kwa sababu wameajiriwa wataalamu mbalimbali ili kuvifikisha hivi vilabu hapa vilivyo, na kikubwa zaidi ya vyote kinaweza ikawa ni uwajibikaji, kuhakikisha kwamba uongozi wa vilabu hivi inafanya kila jitihada kuvipeleka mbele. Nafikiri tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa na tunakwenda kushindana licha ya kuwa bado hatujafika katika level ambayo tunasema tunakwenda kutoa ubingwa wa Afrika, lakini nahisi kama tunakaribia huko.
Top scorer, Simba wameshinda bao 6, lakini ukiacha bao 6 za Simba ni kama Chama amejibu maswali mengi kuhusiana na kufananishwa na Pacome, namna alivyo perform, anafunga bao, assist, performance yake, lakini Simba kwa ujumla unaiona kufanya vizuri kwenye hatua ya robo finali?
Sio kosa kuwafananisha wachezaji, sio kosa kuwashindanisha kwa current form pamoja na msimu, lakini ni kosa kubwa sana kumfananisha mchezaji ambaye amekuwa kwa miaka mingi Tanzania na akacheza kwa kiwango cha juu na katika stage kubwa kama Champions League na mchezaji ambaye amekuja hana muda mrefu, msimu wake wa kwanza, of course ameonyesha kiwango cha juu. Inakuwa sio sawa kwa kumvunjia heshima. Wakati mwingine ni wachezaji wa hadhi za juu sana, mind you, sio wachezaji wa kawaida. Talent ipo, uwezo upo, na wakati mwingine pale wanapohitajika na vilabu vyao huwa wamekuwa wakifanya. Kwa hivyo nafikiri tusivuke mipaka. Inachagiza, inahamasisha, inaleta upinzani, inaleta raha wakati mwingine bwana, wao wana Chama, sisi tuna Pacome, wao wana Pacome, sisi tuna Chama. Ndio vitu ambavyo vinafanya mchezo wa soka kuwa mtamu, lakini wakati mwingine unamshushia mtu heshima yake kwa muda mfupi sana. Acknowledge mchango, acknowledge uwezo wa mchezaji kwa muda ambao amekuwepo kwa muda mrefu, lakini pia acknowledge kwa yule ambaye kwa muda mfupi amefanya mambo makubwa, na pia ni wasaa wa mashabiki kukaa na wakati mwingine kuwapa muda wachezaji. Amefanya wakati huu, endelea kumuona akifanya mara nyingi zaidi na msimu ujao na misimu mingine. Kwa hivyo tusivuke mipaka hapo.
Top scorer, lakini tumeona Chama amefananishwa na Faisal, Chama akafananishwa na Mukoko, Chama akafananishwa na Shishimbi, Bangala, kila mchezaji anayekuja Yanga anafananishwa na Chama. Unadhani kwa nini?
Na ndio hiyo heshima tunaizungumza kwa mtu ambaye amesustain kuwepo kwa misimu mitano sita katika ligi, na katika vitu vikubwa sana ambavyo Chama amefanya ni kutoka ama kuondoka katika ligi ya Tanzania kurejea na kuonyesha kiwango chake. Wengi wamefeli. Ukianza kuorodhesha majina ya wachezaji ambao wameshindwa kufanya vizuri baada ya kurejea Tanzania kwa mara ya pili ni wengi sana, lakini yeye ni kama uji kwa mgonjwa tu, mambo yamekwenda vizuri. Na umetaja mpaka wachezaji wa nafasi ya kiungo mkabaji, ifike mahali sasa tafananishwa mpaka na golikipa. Haujasikia Chama na Diarra. Itakuwa sasa ni ushabiki mandazi. Ana heshima yake ya kwa wanasimba, ana heshima yake ya kipekee sana na mchango mkubwa, na kuna kipindi Simba wanakuwa hawana furaha na yeye ndo anakuwa na ufunguo wa furaha ya Simba. Chama anafanya vizuri, wanasimba wote wanafurahi, wanasimba wote wameongeza siku za kuishi. Kwa hivyo nafikiri ni moja kati ya wachezaji katika nafasi ya kiungo mshambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea, sio kuliko wote, Miongoni mwa wachezaji ambao katika nafasi ya kiungo mshambuliaji wameitendea haki sana na nafasi yake, na ni burudani na unaenjoy kumtazama akiwa uwanjani.
Kati ya Chama na Emmanuel Okwi, yupi mchezaji bora wa kigeni wa muda wote kwenye Simba Sports?
Kati ya hao wawili, kila mmoja ana nafasi yake. Ni swali ambalo litahitaji tathmini ya muda mrefu sana, lakini nafikiri unaweza ukaitazama pengine kwa nyakati tofauti, kila mmoja alisaidia timu yake kwa maana ya Simba mara ngapi. Kwa kipindi cha Chama ndicho kipindi ambacho Simba amecheza robo finali mara nyingi sana, na katika michezo ambayo alihitajika kuibeba timu, nakumbuka dhidi ya Vita amecheza hivyo, mechi ambayo wanahitaji alama tatu kwa ajili ya kwenda robo finali amefanya hivyo. Sitaki kuwagawanyisha wana Simba, nafikiri inaweza ikawa ni asilimia chache sana. Chama anaweza akawa amemzidi 1% Okwi mpaka kufikia hivi sasa kwa vitu ambavyo wamevifanya, lakini wanachuana vilivyo na watabaki kuwa ni vipenzi vya mashabiki wa Simba. Sasa wapo wanaweza wakatokea wakasema Okwi ni zaidi, lakini mimi nataka niangalie katika kipindi gani Simba ilifanikiwa zaidi katika michuano ya kimataifa. Ni kipindi cha Chama.
Okwi ana robo finali moja akiwa na Simba.
Ndio. Chama
Anazo nne.
sasa.
Kwa mjadala kwamba Chama amefanikiwa zaidi kuliko Okwi.
Chama amefanikiwa zaidi kuliko Okwi.
Lakini kuna wengine wanasema Okwi ameshinda bao 5, Chama amefungwa bao 5.
Katika video vyako hiyo umetoa hiyo. Kwani alikuwa anacheza mwenyewe? Alikuwa anacheza kwenye nafasi zote? Of course hiyo ni mechi moja ambayo ni huwa inaacha alama kubwa sana kwa wapinzani Simba na Yanga kwa mabao 5, lakini haiwezi ikamtolea credit zote Chama kwa vitu vyote ambavyo alifanya kwa sababu ya mechi moja. Timu yoyote ikijichanganya inaweza kufungwa mabao mengi. Liverpool washapigwa mabao 7, sio na Man City, sio na United wala Chelsea, wamefungwa na Aston Villa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwenye mchezo, na kikosi kinapotokea kimepoteza kwa idadi kubwa mabao kiasi hicho, hakuna anayetafutwa kuwa abebe mzigo wote, hakuna anayetafutwa kuwa mchawi. Nafikiri ni kikosi kizima kinabidi kibebe ule mzigo, sio Chama peke yake. Chama angefanyaje siku? Chama angedaka, Chama angekaba, Chama angetengeneza nafasi na Chama angefunga. Hapana, sio sawa.
Kuna watu wanasema Chama amewagombanisha mashabiki na uongozi.
Kivipi?
Mkataba unakwenda ukingoni. Performance yake sasa mashabiki baadaye kama kawaida yake inapofika kipindi cha usajili akianza vurugu zake.
Mambo ya kawaida hayo. Mimi mwenyewe nikiwa nakaribia kumaliza mkataba na uwasha kweli kweli. Hii ni mchezo wa soka unachezwa kwa muda mfupi sana. Ni miaka michache mno ya maisha yako. Na watu wanastaafu. Imagine mtu anastaafu na miaka 35 alafu anaishi mpaka miaka 80. Anakwenda kuishi kwa misingi ipi ambayo amejijengea? Sasa misingi ni uwekezaji, misingi ni fedha ambazo unazikusanya wakati una nguvu, wakati unacheza, lakini pia wakati unahitajika. Sasa Simba wanamhitaji Chama? Kweli wanamhitaji. Vilabu vingine vikubwa vya Tanzania vinamhitaji au havimhitaji? Vinamhitaji. Tena vingine vinaweza vikawa vinamhitaji Chama kwa sifa. Vingine vinaweza vikawa vinamhitaji Chama basi tu kuwaudhi Simba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo huu ndio wakati wa biashara. Na hii inaweza ikawa ni pesa yake ya mwisho mwisho ya maana kweli kweli ambayo anaweza akaipata. Kwa hivyo sidhani kama Chama amewagombanisha mashabiki wa Simba na uongozi. Hapana. Chama anajitafutia maisha. Hivyo.
Faisal jana amefunga bao 2 na amefikisha idadi ya bao 11 na amekuwa mchezaji bora wa mwezi. Lakini hazungumzwi sehemu alipo ama watu tu wameamua kumfungia vioo, wanaendelea na shughuli zao za Chama na Pacome.
Jibu lako la kwanza liko sahihi, ni sehemu alipo, hiyo inafahamika. Na yeye alifahamu hilo siku anakwenda Azam FC. Itabidi ufanye mambo makubwa sana. Leo pengine Faisal akifunga bao la kuipeleka Azam FC hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, ndio unaweza ukamsikia extraordinary. Lakini haya yanayofanyika kila siku ukiyafanya katika club nyingine tofauti na Simba na Yanga, iko hivi. Hata habari mbaya zenyewe za hivi vilabu vingine mbali na Simba na Yanga hazisambai kama za Simba na Yanga. Sio, umeelewa? Wakionewa Simba na Yanga ni tofauti na wakionewa Azam, Mtibwa, Dodoma na timu nyingine zote. Kwa hivyo itaendelea kubaki hivyo kwa sababu tu ya fan base za timu hizi mbili, mamilioni ya watu ambao wako nyuma ya hizi timu.
Chochote kile kidogo kinaweza kikafanywa kuwa ni kikubwa, lakini kikubwa chochote cha timu nyingine kinaweza kikadogoshwa na kufanywa hakina maana. Lakini ukizungumza